Ati saa 11. Kasongo si mtu ya kufukuzwa saa 10. Kasongo ni mtu ya kufukuzwa saa 7 usiku, akwenda kabisa aende. Harambee. Kazi ni tutashikana. Tufukuze Kasongo. Mimi nataka niseme jambo moja. Nimeona gazeti ya Kasongo naitwa Star. Inaandika ati jana kulikuwa maandamano, Riggy G, Kalonzo hawakuonekana. Sisi bado tangaza maandamano. Mlisikia tukitangaza? Sisi tunapanga maandamano. Na ile maandamano tunapanga sio ile Kasongo amezoea. Ati ya siku 2 watu wanarudi. Ile maneno tunataka kupanga, kwanza tunataka ihusishe kila mtu. Tutafutane na watu ya Linda Mwananchi, tutafutane na Gen Z, tutafutane na United Opposition, tutafutane na Wakenya, tupange vizuri. Number 2, hatutaki tu kuongea mambo ya mafuta. Hii maandamano kwa sababu itakuwa kali, we must put all the issues. Mambo ya mafuta, mambo ya IEBC, mambo ya vitambulisho, mambo ya wizi. Na nikwambie Kasongo, wewe ulizoea Raila anafanya maandamano, unaita yeye, unamuingisha kwa serikali, maandamano inaisha. Ile itakuja, hakuna mtu utaita atuingize kwa serikali. Ile maandamano inakuja, the demands we make will be met. Akina Murkomen, hii watu ya goons lazima wakwende. Hiyo maneno itakuwa hapo ndani. Mambo ya mafuta lazima. Mambo ya IEBC lazima. Hao watu ya vitambulisho wanapeana vitambulisho haraka haraka kwa Ruto huko kwao Rift Valley. Hapa Ukambani mnangoja mwezi 5. Huko Mlimani tunangoja mwezi 7. Hiyo maneno yote, all those demands will be packaged as one. Na ile maandamano itakuwa Kasongo, hata kama itaenda mwezi mmoja, you will have to do what we are demanding. I don't imagine ni hilo ulikuwa unapanga hapo na Raila. Ati Raila anafanya siku 2 3, mnaenda mnaketi, unamuingiza ndani ya serikali, maneno yanaisha. Please, you are dealing with different characters. Yeah. These are different characters. Kwanza hii kijana naongea, mtoto ya Mau Mau. Yeah. Kasongo asukumwe asisukumwe. We are going to deal with this character. Sasa nimemuona Italy analia. Oh, msiangalie mambo ya mtandao. Watu ya mtandao muendelee. Kasongo is feeling the heat. He is crying in Italy. Ati wasikize mtandao. Hii mtandao ndio dawa ya Kasongo. Muendelee kuinject na kumwanika. Na Kasongo tunakuambia kabla utoke Italy, tafadhali tafuta Pope akuombee upunguze uongo. Si ndio? Si aombee apunguze uongo? Tena Pope akuombee uache kwenda kupiga Wakristo na wahuni ndani ya kanisa. Si ndio? Nimeona huyu kijana anaitwa Murkomen akiongea mambo ya goons casually. Murkomen na Kasongo ndio wenye kupanga goons in Kenya. Pale Witima ACK Church tulivamiwa na askari ya polisi 12. Anasema ati wale wamepiga Osotsi wameenda Uganda. Wewe Murkomen, wale walitupiga kanisani Othaya wako kazini, shika hao upeleke kotini. Si ndio? Huyu Murkomen na Kasongo na Sudi wamepora mali ya Kenya, wamemaliza. Sasa wameingilia mashamba ya watu, private land. Pale Kiambu kuna familia iko na 248 acres. Huyu Murkomen ameunda kikundi ya goons ameweka kwa hiyo shamba. Wanataka kuiba hiyo shamba, Kasongo, Murkomen na Sudi. Wanatumia vijana hapo wa Kikuyu wanaitwa akina Kururia. Sasa huyu Kasongo ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza kila kitu. Mali ya umma imeisha. Sasa ameanza kuingilia mashamba ya Wakikuyu pale Kiambu. Sasa nimesikia akimaliza kuvamia mashamba ya Wakikuyu atakuja hapa Ukambani avamie mashamba yenu. Sasa nyinyi Wakamba, mimi napatia nyinyi ilani. Haki ya Mungu.